السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا وحبيبنا محمد الغر الميامين، وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea insha Allah taala na risala yetu Tay-Silu Ahkaam Twahara لفضيلة الشيخ أبي يحيى رشيد محمود عجي. Na walillahi alhamdu wal minna, katika wakati wa asubuhi tuliishia katika kipengele kilichopewa unwan masailu muhimma yahsunu dhikruha. Na hivyo basi insha Allah taala biauni almannani jalla fi ulahu wa mashiatihi wa karamihi wa judihi, tutaingia katika kipengele cha almashu ala alkhuffain, kufuta juu ya hofu mbili, na vipengele vitakavyofuata insha Allah taala. Nas'alu Allah at-tawfiq wal aun. Qala al-muallif hafidhahu Allah taala: almashu ala al-khuffain, kufuta juu ya hofu mbili. Qala hafidhahu Allah: awalan ta'rifu al-khuffain, maana ya hofu mbili ni nini? Maana ya hofu mbili. Qala hafidhahu Allah: al-khuffani huma ma yulbasu ala ar-rijli, hofu mbili ni vile ambavyo vinavyovaliwa juu ya mguu, min aljuludi, kutokana na ngozi, vinavyotokana na ngozi. Wama yulhaqu bihi, na kile kinachoungana nayo, min alkatani, katika katani, wasufi, na sufi, wa nahwihi, na mfano wake. Thaniyan, jambo la pili, dalilu mashru'iyyati almashi ala alkhuffaini, dalili ya kuwekwa sharia ya kufuta juu ya hofu mbili. Kuna dalili gani ambayo imeelekeza kufuta juu ya hofu mbili? Qala hafidhahu Allah: qad tawatarat nususu sunnati almutahhara, kwa hakika zimeenea dalili za sunna iliyotaharika, bibayani dhalika alhukmi, katika kubainisha hukumu hiyo. Famin hadhihi aladilla, miongoni mwa hizi dalili, ya kwanza, an Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, an Sa'd ibn Abi Waqqas, kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, an an-nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu masaha ala al-khuffaini, hakika yake mtume sallallahu alayhi wasallam alifuta juu ya hofu mbili. Wa anna Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, na hakika Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma suila an dhalika, aliulizwa kuhusiana na hilo, faqala, akasema naam, ndiyo, idha haddathaka shay'an Sa'd an an-nabii sallallahu alayhi wasallam fala tas'al anhu ghayrahu, pindi atakapokuhadithia wewe chochote Sa'd ibn Abi Waqqas atakapokuhadithia wewe chochote ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tas'al anhu ghayra, basi usiulize kuhusiana na kitu hicho kumuuliza mwingine.
Hiyo ni hadithi ya kwanza inayoonyesha dalili ya kufuta juu ya hofu mbili. Thaniyan, dalili ya pili, an Amr ibn Umayya, kutoka kwa Amri ibn Umayya ad-Damri radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yamsahu ala imamatihi, akifuta juu ya kilemba chake, wa khuffaihi, na juu ya khufu zake mbili. Hadithi ya pili hii inaonyesha juu ya dalili ya kufuta juu ya khufu mbili. Thalithan, dalili ya tatu, hadithu al-Mughira ibn Shu'ba, ni hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, thumma ahwaitu, kisha nikaporomoka chini au nikashuka chini, lianzi'a khuffaihi, kwa ajili ya kuzivua, ili nizivue khufu zake mbili. Faqala, mtume akasema, da'huma, ziache hizo khufu mbili, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, kwani hakika mimi nimeviingiza, nimevivaa, nimezivaa khufu hizo mbili, tahirataini, zikiwa ziko tahara. Wa masaha ala khuffaihi wa salla, na akafuta juu ya khufu zake mbili na akasali. Hizi dalili tatu zinaonyesha juu ya mashru'iyati almashi ala alkhuffaini. Thalithan, jambo la tatu, shurutu almashi ala alkhuffaini, masharti ya kufuta juu ya khufu mbili. Qala hafidhahu Allah, yushtaratu lilmashi ala alkhuffaini, inashurutishwa katika kufuta juu ya khufu mbili, an yalbasa ala taharatin, azivae juu ya tahara. Dalilu dhalika, dalili ya hilo, hadithu Urwa ibn al-Mughira, ni hadithi ya Urwa ibn al-Mughira an abihi, kutoka baba yake, qala, amesema kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Faahwaitu, nikashuka chini, lianzi'a khuffaihi, ili nizivue khufu zake mbili. Faqala, mtume akasema, da'huma, ziache, fa inni, kwani hakika mimi, adkhaltuhuma tahirataini, nimezivaa zikiwa tahara. Famasaha alaiha, kisha akafuta juu yake. Kwa hivyo inashurutishwa katika kufuta juu ya hofu mbili, kwanza mtu awe amezivaa hali ya kuwa akiwa katika tahara, hali ya kuwa akiwa yuko katika tahara. Kadhalika wa an yakuna alkhufu, na iwe khofu, au aljawrabu, au hiyo soksi, tahiran, iwe iko tahara, ye mwenyewe awe tahara, sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, kadhalika khofu hiyo au soksi iwe iko katika hali ya utahara. Falau kana najisa, ikiwa ni yenye najisi, khofu ikawa ni yenye najisi au soksi ikawa ni yenye najisi, la yasihhu almashu alayhi, haifai, haisihi kufuta juu yake, haitofaa kufuta juu ya soksi ambayo ina najisi au kufuta juu ya khofu ambayo ina najisi. Sharti la tatu, wa an yakuna satiran limahalli alfard, na iwe ni yenye kusitiri sehemu ya faradhi, iwe hiyo soksi au iwe hiyo hofu ni yenye kusitiri mahala pa faradhi, sehemu ya mguu mpaka katika sehemu ya macho mawili. Rabi'an, jambo la nne, muddatul mashi, muda wa kufuta juu ya hofu mbili. Qala hafidhahu Allah, muddatul mashi lilmuqimi, muda wa kufuta kwa mkazi, yaumun wa laila, ni mchana na usiku. Walilmusafiri, na kwa msafiri, thalathatu ayamin bila yalihinna, ni michana mitatu na nyusiku zake. Wayabda'u hisabu zamani almashi, na inaanza hisabu ya wakati wa kufuta, min waqti albad'i, kuanzia wakati wa kuanza, fil mashi, katika kufuta, ala sahihi, kwa kauli iliyokuwa sahihi. Khamisan, jambo la tano, sifatul mashi, sifa ya kufuta juu ya hofu mbili. Yudkhilu yadahu bilma'i, ataingiza mikono yake katika maji. Wayamsahu dhahira alkhuf, na atafuta sehemu ya nje ya hofu, min asabi'ihi, kuanzia katika vidole vyake, ila saqihi, mpaka katika muhundi wake wa mguu, katika ugoko wake, marratan wahidatan, mara moja, duna asfalihi, pasi na kufuta chini yake, chini ya mguu, Wa aqibihi, kadhalika na nyuma yake. Sadisan, jambo la sita, mubtilatul mashi, vile vyenye kubatilisha kufuta juu ya hofu mbili. Awalan, jambo la kwanza, idha nazaa almalbusa min alqadam, pindi itakapotolewa kile chenye kuvaliwa kutoka katika mguu, kitakapovuliwa basi tayari imebatilika kufuta. Thaniyan, idha lazamahu ghuslu janabatin, pindi kutakapomlazimu yeye litakapomlazimu yeye josho la janaba, pindi litakapomlazimu josho la janaba, basi kumebatilika kufuta juu ya hofu mbili. Thalithan, jambo la tatu, idha tammat muddatul mashi, pindi utakapotimia muda wa kufuta, basi kumebatilika kufuta juu ya hofu mbili. Thumma intaqala hafidhahu Allah ta'ala ila alghusli, akahama katika mada ya alkhuf, mada ya kufuta juu ya hofu mbili, akahamia katika josho. Qala hafidhahu Allah, mujibatul ghusli, mambo yenye kuwajibisha kukoga. Awalan, jambo la kwanza ni aljanabatu, ni janaba. Janaba inawajibisha kukoga. Watashmalu aljimaa, na inakusanya janaba, inakusanya aljimaa, kitendo cha ndoa. Wa huwa iltiqa'u alkhitanaini, nako ni kukutana tupu mbili, walau biduni inzalin, na lau pasi na kuteremsha manii. Wal inzalu huwa, na kuteremsha manii maana yake khurujul manii dafqan biladhatin, ni kutoka kwa manii kwa nguvu, biladhatin, tena kwa ladha, fi naumin, katika usingizi, au yaqdhatin, au macho. Sawa mtu ameyatoa manii akiwa amelala au akiwa yuko macho. Min rajulin au imraa, kwa mwanaume, kutoka kwa mwanaume au kutoka kwa mwanamke. Liqauli llahi ta'ala, wa qawli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mmekuwa ninyi ni wenye janaba basi jitaharisheni. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iltaqa alkhitanani, pindi zitakapokutana tupu mbili, faqad wajaba alghuslu, hakika limewajibika josho. Thaniyan, ya pili katika sababu zinazopelekea josho, inqita'u dami alhaidhi au nifasi, ni kukatika damu ya hedhi au nifasi. Katika sababu zenye kupelekea josho, inqita'u dami alhaidhi au nifasi, ni kukatika damu ya hedhi au nifasi. Liqaulihi ta'ala, wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fa'tazilu an-nisaa, jitengeni na wanawake, watengeni wanawake, kaeni mbali na wanawake, fil mahidhi, katika wakati wa hedhi, fi zamani alhaidhi, katika wakati wa hedhi, wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie wao, ay wala tujami'uhunna, na wala msiwajami'i wao, hatta yathurna, mpaka watakapotaharika. Fa idha tatahharna, pindi watakapotaharika, fa'tuhunna, basi waendeeni, ay fajami'uhunna, waingilieni, min haythu amarakumullah, kwa namna ambayo amekuamrisheni Allahu subhanahu wa ta'ala. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, umkuthi, aliposema umkuthi qadra ma kanat tahbisuki thumma ightasili, ka kiwango ambacho ilikuwa ikikushika wewe hedhi yako, thumma ightasili, kisha baada ya hapo ukoge. Kwa yule mwanamke ambaye alikuja kuelezea kwamba yeye damu inaendelea kutoka tuna haikatiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa maelekezo akae katika kiwango ambacho ilikuwa ikimzuia yeye hedhi yake, kisha baada ya hapo akoge na afanye ibadati. Thumma intaqala hafidhahu Allah ta'ala ila sifati al-ghusli, kisha al-muallif hafidhahu Allah ta'ala hapa akaja kuelezea sifatul ghusli, sifa ya kuoga, namna gani josho linakuwa. Qala hafidhahu Allah an yaqula bismillah, ni mtu kusema bismillah. Jambo la kwanza ni yule mwenye kukoga kusema bismillah. Nawiyan raf'a alhadathi alakbar, hali ya kuwa ni mwenye kunuia kuondosha hadathi kubwa, bightisalihi, kwa kuoga kwake. Thumma yaghsilu kaffaihi thalathan, kisha ataosha vitanga vyake viwili au viganja vyake viwili mara tatu. Thumma yastanji, kisha atastanji. Fayaghsilu Ma bifarjihi wa ma hawlahu min adha, kisha ataosha yale yaliyopo katika tupo yake na yale yanayozunguka tupo yake, min adha, katika maudhi. Thumma yatawaddau, kisha atatawadha, illa rijlaihi, isipokuwa miguu yake miwili. Kwa maana atachukua udhu isipokuwa ataacha sehemu ya miguu yake miwili. Fa inna lahu, kwani hakika yeye huyu mwenye kuoga anayo haki ya an yaghsilahuma, kuosha miguu yake miwili, maa wudhuihi, pamoja na udhu wake. Fa inna lahu an yaghsilahuma ma'a wudhuihi, hakika anayo haki yeye ya kuiosha miguu yake miwili pamoja na udhu wake, yani wakati wa kuchukua udhu akaosha mpaka miguu yake miwili. Walahu an yuakhirahuma, na anayo haki yeye ya kuichelewesha miguu yake miwili kutokuiosha, ila alfaraghi min ghuslihi, mpaka atakapomaliza josho lake. Thumma yaghsilu ra'sahu, kisha ataosha kichwa chake, maa udhunaihi, pamoja na masikio yake mawili, thalatha marratin bi thalathi gharafati, mara tatu kwa mapigo matatu. Thumma yufidu almaa ala shiqqihi alayman, kisha atamimina maji juu ya upande wake wa kulia, min a'lahu, kuanzia sehemu yake ya juu, ila asfalihi, mpaka sehemu yake ya chini. Thumma al-aysar, kisha upande wake wa kushoto kadhalika vivyo hivyo, mutatabbi'an athnaa al-ghusli, hali ya kuwa ni mwenye kufuatilia katikati ya josho, al-amakin al-khafiyya, zile sehemu zenye kufichikana, kasurati, kama sehemu za kitovu, wa tahta al-ibtaini, na chini ya makwapa mawili, warukbataini, na magoti mawili, wa nahwihima, na mfano wavyo. Thumma intaqala hafidhahu Allah ta'ala ila tayammumi, akahamia almuallif hafidhahu Allah ta'ala katika kipengele kinachoelezea at-tayammum. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa huwa min khasa'is al-ummati al-islamiyya, na kutayammam ni katika mambo maalumu ya umma wa Kiislamu. Wa huwa badalu taharati al-ma'i, nayo ni badali ya tahara ya maji. Wa maanahu, na maana yake at-tayammumu at-ta'abbudu lillahi ta'ala, ni kuabudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, biqasdi as-sa'idi at-tayyib, kwa kukusudia udongo msafi, limashi alwajhi walkaffaini, kwa ajili ya kufuta uso na vitanga viwili vya mikono. Mata yushra'u at-tayammumu, ni wakati gani inawekwa sharia ya kutayammam? Qala hafidhahu Allah, awalan, wakati wa kwanza, idha lam yajid almaa, ikiwa hakupata maji, ikiwa hakupata maji basi atatayammam. Thaniyan, wakati wa pili, idha kana bihi jirahatun, ikiwa kwake yeye kuna jeraha, au maradhun, au kuna maradhi, wa khafa an yadurruhu alma'u, na akachelea na akaogopa kumdhuru yeye maji, hapo wakati huo ataambiwa atayammam. Thalithan, wakati wa tatu, idha kana alma'u shadida alburuda, ni pindi atakapokuwa maji ni yenye baridi kali, walam yatamakkan min taskhinihi, na wala haikuwezekana kuyachemsha kwake, kuyatia kwake joto, hilo halikuwezekana. Wa khafa ad-darara biistimali alma, na akachelea madhara katika kuyatumia maji, wakati huu kadhalika ataambiwa atayammam. Rabi'an, wakati wa nne, idha ihtaja ila alma'i, pindi atakapoyahitajia maji, lishurbihi, kwa ajili ya kuyanywa, au shurbi ghairihi, au kunywa mwinginewe, wa khafa al'atash, na akaogopea kiu, wakati huu pia ataambiwa atayammam, hata kama maji yapo atakunywa kisha atatayammam. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum. Awalan, jambo la kwanza, wujudu alma'i, ni kupatikana kwa maji. Kupatikana kwa maji kunabatilisha tayammum, na hii ni katika madhehebu ya Shafi'ia. Thaniyan, jambo la pili, nawaqidul wudhu'i sabiqa, ni vitenguzi vya udhu vilivyotangulia. Alkhariju min as-sabilaini, aklu lahmi al-ibli, an-nawmu al-amiq, na mfano wa vile ambavyo amevitaja katika vitenguzi vya udhu vilivyotangulia. Sifatu tayammumi, sifa ya kutayammam. Qala hafidhahu Allah, an yanwiya, ni yeye kuwekania moyoni mwake, thumma yusammiya, kisha kusema bismillahi, wa yadriba at-turaba marratan wahida, na ataupiga mchanga mara moja, bibatini yadihi, kwa sehemu ya ndani ya mikono yake, thumma yamsahu bihima wajhahu wa kaffaihi, kisha atafuta kwayo hiyo mikono yake, atafuta wajhahu, uso wake, wa kaffaihi, na vitanga vyake viwili.
Na hili wamelitaja ahlul ilmi katika hali mbili, aweza kupiga katika mapigo mawili akatenganisha, pigo moja akapiga uso na pigo lingine akapiga sehemu ya viganja vya mikono, au akapiga kwa pigo moja, pigo hilo hilo moja akafuta uso na hilo hilo moja akafuta katika sehemu ya viganja vyake viwili vya mikono. Thumma intaqala hafidhahu Allah ta'ala ila alhaidhi wan-nifasi wal-istihadha. Akamalizia kipengele cha mwisho almuallif hafidhahu Allah ta'ala, kipengele ambacho kinazungumzia alhaidhu wan-nifasu walistihadatu, hedhi na nifasi na damu ya ugonjwa. Hapa anazungumzia hedhi, anazungumzia nifasi, kadhalika na damu ya ugonjwa, kwa sababu yote haya yana mafungamano na at-tahara. Qala hafidhahu Allah at-ta'arif, maana ya haya mambo matatu, maana ya alhaidhu na maana ya nifasi na maana ya alistihadha. Qala hafidhahu Allah alhaidhu, hedhi maana yake huwa damun yurkhihi arrahimu, ni damu inayotolewa na fuko la uzazi. Idha balaghatil mar'atu, pindi atakapobaleghe mwanamke, atakapovunja ungo mwanamke. Fayakhruju min farji almar'a, damu hii inatoka kutoka katika farji ya mwanamke, katika tupu ya mwanamke. Fi awqatin ma'luma, katika nyakati maalumu. Wa aqallu alhaidhi yawmun wa layla, na uchache wa kutoka hedhi ni mchana na usiku. Wa aktharuhu 15 yawma, na wingi wake ni masiku 15. Kwa ametaja hapa muallif hafidhahu Allah ta'ala uchache wa kutoka damu ya hedhi kadhalika na wingi wake kwa idadi ya masiku, pamoja na kuwa wanaeleza ahlul ilmi ya kwamba hakuna katika uchache wa hedhi idadi ya masiku wala kwa wingi wake. Muda mwanamke atakapoiona damu basi hiyo ni hedhi, na muda itakapokatika damu basi imekatika hedhi. An-nifasu, jambo la pili ni jambo la nifasi. Qala hafidhahu Allah, huwa ad-damu al-kharij min farji al-mar'a, nayo ni damu yenye kutoka katika tupu ya mwanamke, bisababi alwilada, kwa sababu ya uzazi. Wala hadda liaqallihi, na wala haina mpaka wa uchache wake. Famata ra'at an-nufasa'u at-tuhra, pindi atakapoona mwenye nifasi utahara, yani kutaharika, ightasalat wa sallat, atakoga na atasali. Na jambo la tatu ni almustahadha, ni yule mwenye damu ya ugonjwa. Almustahadha ni mwenye damu ya ugonjwa. Hiya allati, ni yule ambaye la yanqati'u anha jarayanu dami, ni yule ambaye hakukatiki kwake yeye kuchuruzika kwa damu. Akthara min 15 yauma, zaidi ya masiku 15, zaidi ya siku 15 yeye damu inaendelea tu kutoka kwake yeye, basi mtu huyu, mwanamke huyu ataambiwa ni mustahadha, ni mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala ba'du ahkami alhaidhi wan-nufasai, baadhi ya hukumu za mwenye hedhi na mwenye nifasi. Awalan, jambo la kwanza, yahrumu wat'u alhaidhi, kuna haramika kumuingilia mwenye hedhi, ni haramu kumuingilia mwenye hedhi, wanufasai, na mwenye nifasi, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabuhunna ay wala tujami'uhunna, na wala msiwajamii wao, hatta yathurna, mpaka pale watakapotaharika. Hivyo ni haramu kumuingilia mwenye hedhi na ni haramu kumuingilia mwenye nifasi. Thaniyan, jambo la pili, hukumu ya pili, yahrumu alayhim as-salatu was-siyamu, ni haramu kwa wao mwenye hedhi na mwenye nifasi, ni haramu kusali na kufunga. Ghaira anna as-sawma, isipokuwa hakika funga, yuqda ba'da at-tuhri, italipwa baada ya kutaharika. Funga inatakiwa kulipwa baada ya yeye kutaharika kutoka katika hedhi au kutoka katika nifasi. Wassalatu, na swala, la tuqda, hailipwi. Thalithan, hukumu ya tatu, yahrumu alayhim at-tawafu bilbaiti, kuna haramika kwa wao mwenye hedhi na mwenye nifasi kutufu katika nyumba ya Allah al-Ka'batul musharrafa, hatta tathura, mpaka pale atakapotaharika, wataghtasila, na atakapokoga. Rabi'an, hukumu ya nne, la yajuzu lahuma, haifai kwa wao mwenye hedhi na mwenye nifasi, an yamassa almushafa, kushika au kugusa msahafu, illa min warai hailin, isipokuwa nyuma ya kizuizi, min qufazin, katika qufaz, gloves, wa nahwihi, na mfano wake.
Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala, halatul mustahadha, hali za mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Halatul mustahadha, hali za mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Qala hafidhahu Allah, lilmustahadhati thalathu halatin, mwenye damu ya ugonjwa, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa ana hali tatu. Kwa mwanamke mwenye damu ya ugonjwa kuna hali tatu. Awalan, hali ya kwanza, antakuna muddatul haidhi, ni kuwa ule muda wa hedhi ma'rufatan laha, ni wenye kujulikana kwake yeye, unafahamika kama muda wa hedhi, yeye anaingia hedhi siku 3 au siku 5 au siku 7, ni jambo maarufu kwake yeye, linafahamika. Fatajlisu tilka almudda, atakaa muda huo. Thumma taghtasila wa tusalla, kisha atakoga na atasali. Kwa hivyo ikiwa anafahamu kwamba yeye anaingia hedhi muda wa siku 3 au muda wa siku 5 au muda wa siku 7 na damu inaendelea kutoka tu, ni mustahadha, damu yake inaendelea kutoka, basi huyu anaambiwa atakaa muda wa hedhi kwa ule muda ambao yeye alikuwa akipata hedhi. Kama ni siku 3 atakaa siku 3, kama ni siku 5 atakaa siku 5, kama ni siku 7 atakaa siku 7. Thumma taghtasila, thumma taghtasilu, kisha atakoga, watusalli, na atasali. Thaniyan, hali ya pili, an takuna muddatul haidhi, ni kuwa muda wa hedhi ghaira ma'luma, si wenye kujulikana. Muda wa hedhi ukawa haujulikani, mwezi huu anaweza akaingia siku 3, mwezi ujao akaingia siku 5, mwezi unaofuata akaingia siku 7, mwezi unaofuata akaingia siku 4, yani muda wake wa hedhi haufahamiki, si maalum. Wala tamyiza laha, na wala hakuna kipambanuzi kwake yeye kinachopambanua ya kwamba hii ni damu ya hedhi inayotoka sasa na hii ni damu ya ugonjwa inayotoka sasa, hakuna kipambanuzi. Fahadhihi tajlisu mithla adati qaribatiha, basi huyu mwanamke atakaa mfano wa ada za ndugu zake wa karibu. Atatazama dada yake, atatazama mama yake na wengineo katika ndugu zake wa karibu, wanakaa hedhi kwa muda wa siku ngapi, na yeye atakaa muda huo huo. Fa in lam yakun laha qaribat, na ikiwa hana ndugu wa karibu, jalasat ghaliba alhaidhi, atakaa sehemu kubwa ya kupatikana hedhi 6 au 7, ambayo ni siku 6 au siku 7. Kwa hivyo atakaa ima akae siku 6 au siku 7 katika kila mwezi kwa ajili ya masiku yake ya hedhi, kisha baada ya hapo atakoga na atasali na kufanya ibadati nyingine. Thalithan, hali ya tatu, alla takuna laha ada, ni kutokuwa kwake yeye mwanamke na ada, haiko ada, haifahamiki ada. Walakinaha tastati'u tamyiza dami alhaidhi, lakini yeye huyu mwanamke anaweza kupambanua damu ya hedhi al-aswad iliyokuwa nyeusi, min ghairihi, kutokana na nyingineyo, kwa sababu katika tamyizi zake miongoni mwa sifa ambazo zinapambanua damu ya hedhi kutoka katika damu ya istihadha ni kwamba damu ya hedhi inakuwa na rangi ya kuwa kama nyeusi hivi na damu ya istihadha inakuwa nyekundu. Sasa akaweza kupambanua kwamba hii sasa iliyokuja sasa ni damu ya hedhi kwa sababu ni nyeusi sana. Nasema basi mwanamke huyu atakaa kwa huo muda ambao ameweza kuielekea tamyizi yake. Fa idha inqata'a damu alhaidhi almumayyiz, fa idha inqata'a damu alhaidhi almumayyiz, pindi itakapokatika damu ya hedhi yenye kupambanuka ambayo tayari imeshapambanuka, ightasalat wa sallat, atakoga na atasali. Kwa hivyo hizi ni hali tatu ambazo amezitaja muallif hafidhahullahu ta'ala katika kuelezea qadhiya ya almustahadha, mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Baadhi ahkami almustahadha, baadhi ya hukumu za mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa. Qala hafidhahullah, almustahadhatu, mwanamke mwenye kupatwa na damu ya ugonjwa, taghtasilu, anakoga, atakoga mwanamke huyu, watasumu, na atafunga, watusalli, na atasali mwanamke huyu. Ghaira annaha, isipokuwa hakika yake yeye, tatawadda likulli salatin, atatawadha kwa ajili ya kila sali. Kila anapotaka kusali itabidi kwake yeye atawadhi. Wayajuzu lizaujiha, na inafaa kwa mumewe, an yujamiaha, kumjami, kumwingilia. Ni halali kwa mumewe kumwingilia mwanamke almustahadha Mwanamke mwenye damu ya ugonjwa. Wa biljumla, na kwa ujumla, yajuzu laha, inafaa kwake yeye, fi'lu ma muni'at anhu athnaa haidhiha, kuyafanya yale ambayo amekatazwa kwayo, amezuiliwa kwayo kuyafanya, athnaa haidhiha, wakati wa hedhi yake. Tammat risala, walillahi alhamdu, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.